Bwana, sasa hapa ndo chuma ambayo mwanangu Chino Wanaman ameichukua, inaitwa Jeep. Umenielewa bwana, mambo ya kutumbuana tumbuana, sanielewa. Chino Wanaman, Chino Wanaman. Nakuaje mzee wangu?
Safi bro.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Njoo basi tulione chuma.
Ingia vita kule sasa.
Niende huko eh? Sasa tuanzie huku huku kwenye siti ya dereva, tupige katua fulani. Mama, bwana mamake Chino, mama shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama za maisha.
Maisha salama.
Hongereni, hongera kwa kupata kijana ambaye analeta mafanikio.
Asante, tunashukuru.
Unajisikiaje? Njoo huku, unajisikiaje kuona mafanikio ya mwana? I'm sure ni furaha, lakini kuna kile kingine cha ndani ambacho ni kinakuwaga kigumu sana kutueleza.
Ni kwa kweli, yani kwanza najisikia furaha. Pili, yani nazidi kumwombea kwa Mungu azidi kuendelea, yani asikate, yani asiachie njiani, aendelee kupambana.
Pambane.
Yeah.
Amina sana. Gari hii alikuwa anakuambia hii mama, gari hii na madude dude fulani. Dude gani umependa sana kuhusu gari?
Nimeipenda tu gari yote kiujumla.
Yote kwa ujumla wake.
Ehe.
Wewe unapenda sana magari mama? Gari gani wewe unapendelea sana?
Napenda ndio. Mimi mojawapo hiyo.
Moja yako hii.
Yeah.
Sawa baba, shikamoo. Salama, tuje hivi kidogo macho ya Kisanga ya kuone. Hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kama baba unajisikiaje? Kijana wako la kiume limekuwa jembe sasa.
Ndio matarajio ya Mwenyezi Mungu alinigea na mimi sikutegemea, lakini Mungu amenipa matarajio, nashukuru sana. Kwa sababu nafasi aliyonipa ni kubwa sana mwanangu mpaka leo kufikia kupata chombo kama hicho. Pengine katika ndoto zake hakutegemea, lakini Mungu amesema usikate tamaa, pambana utapata.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu amjalie mpate kitu kama hicho, mkiona watu tuna enjoy.
Mambo ni boy boy.
Haina neno.
Si ndio? Mwanao unajua ni mtoto wa kiume, ni kijana, kwenye ujana kuna mambo mengi sana. Nini haswa zaidi huwa unamwambia?
Mimi huwa namwambia zaidi kupambana, mambo mengine achane naye, pambane, familia yake iweze kuenjoy kama inavyostahili familia za watu wengine.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana. Chino Wanaman, Chino Wanaman. Wewe kijana unafanya familia yako inatabasamu. Hongera sana.
Asante sana.
Sasa hii ni push to start. Ndugu yangu Kisanga, naomba unielewe. Unausikia mlio? I'm sorry jamani. Hii ni Jeep mwaka gani?
Mimi sijui mwaka gani lakini ya miaka sasa hivi ni mpya.
Hujui?
Si unazijua jipu ziko vision tofauti tofauti. Kuna yale majipu ambayo yamekaa hivi yale, kuna yale ambayo yako wazi juu kama ya kivita, alafu kuna hii sasa.
Si ndio Bana, hizi feature zake umeshazijua jua hizi nini kinafanya?
Najua mwanzoni lakini imenisumbua.
Amini.
Mwanzoni
Hebu nipitishe kidogo hapo.
Mtu wa maana kabisa Chino, mtu wa maana kabisa mdogo wangu. Mungu amekupa maisha haya. Haya ndio tunaposema expensive life. Hii ndio expensive life. Ishi unavyotaka mdogo wangu. Mimi nilijenga gorofa, kila mtu ananitazama. Oh, unajenga gorofa. Lazima nienjoy. Ndoto yangu ilikuwa gorofa. Ndoto yangu ilikuwa, na wewe ndoto yako ni kuendesha jipu mdogo wangu. Cheki maisha haya. Hii ndio gari. Sasa haya ndio maisha unatakiwa uvimbe mdogo wangu. Unatafuta mtoto binti mdogo unakaa naye kushoto hapo. Vizuri maisha.
Sasa binti sana sasa amechumbia huyu.
Mzungu ndo aje sasa kaena maisha unataka hivi. Kichwa baki mdogo wangu, nenda Ulaya, nenda Maka kama mimi. Mimi nimeenda Ulaya, wewe nenda, nyinyi mnaenda Israeli. Nenda Israeli kamshike Mungu, piga goti. Haya ndio maisha, kitu cha maana kabisa. Unipe siku moja gari na mimi nikauzie sura mdogo wangu.
Acha bwana Mwijaku bwana, mambo gani?
Mimi
Mwijaku ujue mzee wa namba, mzee wa bei.
kapita mkononi mwangu.
Nichapie bei gani?
Hii gari hii zaidi ya milioni 70.
Acha bwana.
Zaidi ya milioni, mimi magari najua. Zaidi ya milioni 70.
Acha bwana.
Nyumba ya ndugu yenu ule. Yaani kiwanja na nyumba ya Aristote gari hapa.
Kiwanja ya nini?
Na nyumba ya Aristote, si nyumba ya chini ile? Nyumba ya chini kwani gharama yake kujenga shilingi ngapi?
Mwenyewe sasa space kubwa.
She kiwanja hapa unapata milioni 20, milioni 30, milioni 50 unajenga nyumba.
Kwa hiyo hapa sote tunataka kuniambia Chino anatembelea gari ya Aristotle.
Nyumba ya chini ni cheap. Yaani huyu hapa chini akichukua gari yake akienda kubwa kwa Aristote, anachukua nyumba ya Aristote anaitia moto.
Kwa sababu yako, kwa sababu umekuja, ngoja nimalizane na wewe. Mna ugomvi, maliza la mwisho kabisa, kwa sababu na Chino anasikia hapa.
Malizana. Malizana Chino wana man.
Ugomvi wenu nyinyi kidogo umegusa watu wengi. Yalikuwa mambo ya dini na ulikuwa unamshauri Chino afuate mambo ya dini. Ndugu yako Harmonize anasema kuna possibility.
Nimemsema leo asubuhi, nimemsema. Nimemwambia bila kufuta kauli hiyo, naenda kumpiga bakora kwa mara ya kwanza, watu mtanishangaa. Eti Mungu anahisi Mungu ni mwanamke.
Sasa
Hana adabu.
umemsema.
Nimemsema, pitia kwenye kurasa yangu, nimemsema kabla huna adabu.
Nimeona mlikuwa mko Insta live pamoja.
Live nikamsema, nikamwambia umenikwaza. Umenikwaza. Huwezi kumfanisha Mungu na kitu kingine.
Amekosea.
Kakosea na mwenyewe sababu kweli nimekosea, naomba radhi.
I say bwana Chino wana man. Hizi zilikuwa ni breaks kidogo, si ndio? Back to the car sasa. Chino umeniambia imekusumbua kidogo eh? Nini kimekusumbua sana? Ulikuwa unatafuta button ya kuwashia?
Taa, wiper, unajua tumezoea vidude viwili viwili, tumezoea si kuongeza sauti, si Haya, hizi rooftop pia nilikuwa sijui.
Aha. Si ndio?
Haya, kuna taa zilikuwa zinawaka hapa. Umeona hapa? Kuna taa, kuna sehemu unawasha taa hapa ambazo taa ukiongeza kwenye dashboard na taa za hapa zinawaka. Kwa hiyo mimi nikahangaika kuzima. Nikaa nashindwa na kihangaika haizimi, kumbe niliwasha taa za dashboard.
Unazimia huku.
Nilivyozima za dashboard sasa hivi inawaka kikawaida kwa kuibonyeza na kuzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi nilikuwa sijui na vitu vingi vingi.
Bado unaendelea kuvijua taratibu.
Nilikuwa sijui kama gari kwenye sehemu ya tope unaweza kubonyeza hapa inapanda. Umeona hapa inapanda.
Naisikia hapo kisamvu, umeisikia hiyo eh?
Umeona hapa inapanda.
Inapanda.
Unaweza kubonyeza tena ikapanda kabisa inakuwa juu. Ushanielewa? Mimi nilikuwa sijui.
Ndio bwana. Ah, Chino, I'm sorry Chino bwana.
Kwa hiyo kitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinanisumbua. Baadaye nikaelekeza nishajua. Kwa hiyo iko down na
Bali chuma inaendelea kushuka. Sasa hivi inashuka sasa.
imepanda hapa, inaendelea kupanda. Kwa hapa nataka niishi.
Bwana. Hebu imagine dakika zote tunazoongea na bado gari inaendelea kupanda. So Chino, hii ni gari ambayo umepambania kwa muda gani? Au pengine ilikuwa kwenye kichwani mwako kwa muda gani?
Nimepambana kama miezi 5 hivi. Nilikuwa napeleka hela kidogo kidogo, napeleka hela kidogo kidogo hivyo hivyo mpaka nimekamilisha.
Mitano peke yake.
Yeah.
Mwijaku anasema inagusa around milioni 70 hivi. Yuko sawa, yuko juu sana au yuko chini?
Mimi siwezi kuongelea.
Ah, sawa, wewe sema tu yuko juu, yuko chini.
Price watu wanazijua hizi.
Ndio, wewe sema yuko juu, yuko chini.
Yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
Yuko sawa.
Yes.
Huko maeneo hayo.
Man, yeah.
Hongera sana.
Asante.
Ni muziki peke yake, sio?
Ni mziki bro, mziki. Sasa kuna kazi gani nyingine sasa hivi? Unajua wewe nadhani unaona the way ambavyo unafanya show nyingi, lakini pia nafanya deals nyingi. Kama hapa nina deals ambazo nimesaini, zingine zinasubiri hadi nimalizane na mkataba wa Captain Morgan niweze kuzifanya, lakini washanipa advance na nisha sign contract.
Okay.
Na deal pia lingine nimesaini la Puma juzi, sio hapa nimepigiwa simu. Kwani na madili tu Mwenyezi Mungu ana bless, na naamini hilo pia katika mimi nakwambia ukweli bro. Ukiwa mbaili unaweza ukaona usipige hatua. Unanielewa sio? Lakini pia wasanii wengi wana hela. Kwa wasanii wakubwa wanajua mimi mbona hizi hela nilizokuwa nazo ni za kawaida. Kwa wasanii wakubwa kabisa naamini, kwa sababu wao wanajua game ambazo zilivyokuwa na hela sasa hivi. Sema wapendi kuonyesha au kusema, lakini game lina hela.
Sema.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya show nyingi, lakini pia na deal nyingi nazipokea. Na kingine kinachonisaidia zaidi mimi naishi local. Mimi najibrandi, najitengeneza katika sehemu fulani, lakini naishi local. Local kwa vipi? Naishi free. Nikitaka kula chips yai nakula chips yai hata 2000. Nikitaka kusimama sijui Sinza au kupanda pikipiki napanda pikipiki. Kwa hiyo kuna ile spirit ya kwenye moyo kujiona, mimi hapa sitaki kutoka nje au sitaki kwenda pale au sitaki kwenda kusalimiana na yule au kujichanganya pale, hiyo sina. Kwa hiyo najichanganya, lakini nikiwa naamini thamani yangu ni thamani yangu tu, ipo vile vile. Haimaanishi eti nikienda kula chips za Afrika sana thamani yangu inashuka, ni uongo. Kwa hiyo niko free na maisha yangu, lakini naitengeneza pesa nyingi. Yeah.
Hili inabidi niulize kwa sababu watu wameuliza sana. Watu wanadai kwamba mnavyonunua magari ya thamani kama hivi, inabidi kuwe kuna investment nyingine mnafanya ili baadaye tusije tukawa tunapambana tena kuuza magari ili kuweka vitu sawa.
Sasa hiyo mipango ya mtu anapouza magari, anaponunua gari, target yake pia nayo kuuza. Anapofikia wakati anahitaji kufanya kitu kingine cha hatua, anauza gari. Hamna mtu anayemzuia kwa sababu alinunua mwenyewe kwa muda wake, kwa raha zake. Anapoamua kuuza na kwenda kufanya kitu kingine, hiyo ni jambo ambalo liko wazi na halina shida kabisa. Yes, yeah.
Una investment nyingine unaziweka ukiacha kwenye magari.
Yeah, na mashamba na viwanja. Nataka sasa hivi biashara yangu kubwa nyingine nataka nianza kuifanya ni kujenga nyumba. Niona sijenga nyumba nyingi afu kuanza kupangisha. Yeah, hiyo ndio ndoto yangu nyingine ambayo naanza kuipambania kwa sasa hivi.
Nice. Hongera sana. Mafanikio mengi yanaonekana kwamba yanapatikana baada ya wewe kuachana na Marioo. Wengine ndo wanaleta zile kwamba kwa hiyo Marioo ndo alikuwa anamchelewesha Chino hivi.
Hapana, mimi mbona mafanikio nimeanza kupata tangu nikiwa mule mule. Ukianzia kuangalia gari yangu ya kwanza mpaka gari yangu ya pili Verifier, mpaka Verifier ya pili ile iliyopata ajali. Nilishaanza kupata mafanikio nikiwa mule mule. Watu ambao wanaongea hivyo ni watu ambao hawajui. Ni watu ambao hawajui. Alafu huwezi pia kuzuia watu kuongea kaka. Si unajua watu kila siku wanaongea tu. Watu wanaongea sana. Wenyewe wanakuambia unapokuwa unatafuta unakuwa peke yako. Ila unapofanikiwa unapangiwa, wanakuwa wengi wanaokupangia matumizi.
Mnakuwa wengi.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida, nimejifunza hiyo pia.
Nice.
Yeah.
Bwana, kakako Marioo tulikuwa tunamwongelea hapa ame reveal kwamba mpenzi wake ni mjamzito. Ulipokeaje ile?
Nimepokea kwa furaha sana na sio mjamzito, nafikiri ni mtoto tayari. Nimepokea kwa furaha kwa sababu unaambiwa binadamu yote unapokuwa kuna vitu ambavyo unakutana navyo ndo hatua kwenye maisha yako. Ndo kama huko kumjaza mwanamke mimba, kuja kupata mtoto. Hizo zote ni hatua. Naamini hata mtoto wa kiume unajua ulivyopata mtoto kwa kwanza kuna kitu kilichange. Ushanielewa sijui. So naamini hicho ni kitu muhimu kinaweza kikamfanya akawa Marioo mwingine, akawa mtu mwingine na akaanza kuishi kwa staili nyingine au mapambano yakaongezeka zaidi, au sio bwana? Kila kitu kinakuja kwa sababu na mara nyingi mtoto anakuja kwa baraka. Na mimi hii ni baraka nyingine kubwa na itakuwa hatua nyingine kwake kubwa ambayo itamfanya apige hatua kwa kiasi kikubwa sana. So
Wakati unampongeza ulisema congratulations boss Marioo, afu akamtag na Paula, afu ukasema this is another big step in human life. You are not alone. Alafu akasema, ukaongeza hapa hiki ndo nachotaka kuuliza, ukasema now you have added your real brother who will be with you all your life until old age. Watu wengi wameipokea kwamba hii ulikuwa unamaanisha wewe kwamba you were his brother, lakini imetokea kwamba wewe hautakuwepo tena mpaka anavyozeeka. So sasa hivi amempata kaka au ndugu wa kiume ambaye atakuwa naye milele. Iliwekwa hivyo? Ilikuwa hivyo kwako?
mimi nafikiri umeshindwa tu kuitafakari vizuri, lakini nilimaanisha kwamba sasa hivi ameshakuwa na mtoto. Ina maana mtoto ni ndugu yako wa kweli mwingine. Wewe mtoto wako anaweza kukuacha hadi uzeeni? Hapana, hawezi kukuacha. Mtoto wako ni ndugu yako mwingine wa kweli ambaye umemuongeza kwenye maisha yako, ambayo utakuwa na uhuru naye na yeye atakuwa na uhuru na wewe kwa 100% kwa kuamini huyu ni familia yangu, na atakuwa akimpenda na mtoto atakuwa akimpenda baba yake mpaka atakapofikia uzeeni, kwa wakati wote, kwa shida, kwa raha. Ina maana mtoto wako wewe ndio mtu sahihi zaidi katika maisha yako
Kwamba yani Marioo sasa hivi amepata mtu sahihi kuliko wewe ambaye ulifika step ukasema.
zaidi. Sisi tupo, hapana, sisi tupo. Hata tukiwepo mpaka uzeeni hatuto play part kama ambayo atakuwa nayo mtoto wake. Unanielewa sijui? Au mimi mtoto wangu hawezi, nitakuwa naye hawezi kuplay part kama ambayo ataiplay yeye. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo hicho ndo nilichokimaanisha, wala ilikuwa kwa nia mbaya, ilikuwa kwa nia nzuri ya kufurahia kwamba sasa amempata ndugu wa kweli. Wewe hata kaka yako hawezi kukupenda kama mtoto wako mpaka uzeeni. Unanielewa sijui? Au huwezi kuwa karibu naye kama ambavyo mtoto wako halisi ambavyo utakuwa naye. Yes.
Hongera sana. Tumeambiwa nimejua umechumbia. Tukiuliza ndoa hapo utaanza kusema wewe inabidi ujipange. Haya, na wewe kaka mtoto. Au una watoto wengi unalea?
Mimi na watoto wawili.
Tunaongelea wa kwako.
Wa kwangu kabisa, wawili. Ambao mmoja niko naye pale nyumbani, mmoja yuko shule.
Okay.
Mimi nimezaa muda mrefu kabla hata sijastar nilikuwa na Yeah.
Kwa unajua the experience ya kuwa baba. Nice.
And that's why kaona nimeweza kumwandikia hicho kitu.
Nice.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Bana Chino, mimi nimefurahi sana kwa kuona mafanikio yako. Wengine wanauliza haya mafanikio tunamuona kwa Chino tu. Kina Posh, kina Papi vipi?
Wote wa mafanikio. Poshy si ana BM, Poshy ana BM, nani Papi ana kiwanja kikubwa na ameanza kujenga pia. Haya, nani Daddy Boy naye pia ana BMW na ana maisha yake mengine, anamlea mzazi mama yake. Kwa tuko the same, hamna mtu ambaye anasema huyu yuko hali ya chini. Wewe umeona mtu gani kwa timu yetu anapata shida? Au umekutana naye popote? Kuna mtu katika timu yetu umemwona kokote anapata shida?
Mimi sijamuona. Mimi binafsi.
Yeah, kwa yes, basi ujue ndio hivyo, watu wako vizuri, watu wana enjoy life. Yeah.
Nice. Wa Kisanga, hebu njoo tufanye saka tu hapa. Chino nisaidie basi kushuka chini kidogo, afu wewe uniache mimi na gari yako. Ushuke kabisa, yani sio kwamba ukae humu. Mbona unataka kunifungia mlango bwana Chino ni nini? Bwana Kisanga, so you can see the dashboard. Umeona bwana gari fulani hivi, kwanza ni ya juu, uko full hapa juu. Umeona mimi pamoja na urefu wangu I can still not see chini kabisa huko. Umeona, so this is, hii ndo front seat ambazo zinakaa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo upande wa pili. See flexibility fulani hivi ya kukaa, ina ka space. Hapa mnakaa watu wangapi? 1, 2, 3, lakini kwa Chino Chino unaweza kukaa hata 60 hapa. Unajua Chino ina back space nzuri kubwa sana. So moja kati ya gari kali of course. Njoo tuizunguke kwa nyuma huko. You see? So hii hapa ndo gari yetu bwana ya Chino, and big shout out kwake yeye mwenyewe kwa sababu Ameamua kuja na wazazi wake kutuonyesha neema. Au unasemaje shehe wangu?
Safi Kisanga, kazi nzuri. Bana, hii chuma kali sana. Chuma kali.
Wewe najua kwenye magari mtamu.
Ah, wapi kaka?
Acha bwana.
Hapana, magari bado, lakini mimi kinachonivutia ni progress ambazo anapiga, hatua ambazo anazitengeneza ni kitu kikubwa unajua. Wengi hawakutarajia. Unajua, kwanza tunatokea sehemu moja, mimi na Chino tunatokea Ifakara wote. Kwa homeboy akiwa anapiga hatua hivi, basi unafurahi.
Kuna jinsi mnafurahi kupishana kwenye ngazi huko.
Of course unafurahi, na unajua tulikotokea washindi wako wachache sana. Kwa hiyo ukiona wengine wanafanya, maana yake huko nyumbani kuna wengine nao wanapata kupitia yeye. Kwa hiyo for the hood sisi tunampongeza.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Hai.